Tunazungumza naye maswala mbalimbali.
Mengi. Wakati naondoka pale alikuwa amenisaidia tafsiri ya siasa safi. Nikasema nikirudi atanisaidia pia kutokana na tafsiri ambayo nilipata kwa viongozi wengine kutoka vyama vya upinzani. Mmoja wao alisema siasa safi haina kukemewa na natafuta neno zuri, haina kutishiwa dola. Yani siasa safi when it's come mkutano, wanatamani wao kwenye siasa safi kusiwe kuna kutishiwa kwamba wewe unajua sisi ndio dola na hivyo. Na akasema, akalimalizia hili, siasa safi haimaanishi tutakuwa machawa
Kivumbi.
kwenye uchawa. Nikawaza, kwani mnaamini siasa safi ni uchawa?
No.
Unaamini kwenye uchawa?
Siupendi.
Haupendi uchawa. Kwa nini?
Sio neno zuri. Yaani sio neno linalofurahisha. Jana nilikuwa naongea na wanaojiita chawa mama. Nikamwambia mimi mkibadilisha jina nitafurahi. Licha kuwa siwezi kuingilia. Kaniambia jina gani? Nikamwambia mkijiita nyuki itakuwa nzuri kwa sababu nyuki ni mkali akilinda, lakini ana produce asali.
Nyuki wa mama.
Ingekuwa nyuki wa mama naona ina sound. Lakini tayari kwa sababu neno lilitoka kwa bi mkubwa, inaonekana wanashindwa kutoka huko, na wameniambia walijaribu mara mbili tatu kubadilisha hilo neno lilashindikana kwa sababu tayari limewakaa. Mimi siamini sana kwenye uchawa, namchukia mtu ana tabia hizo.
Unaamini kwenye content ya wanachokitoa ukiachana na jina?
Jina, yeah, of course, na kweli wanachokifanya naamini, lakini jana nilizungumza nao, nitakuwa na mkutano pia na wao tuweke tahadhari. Wao ni wana CCM. Lazima wabadilishe modality na attitude zao kwamba mwana CCM hachagui kiongozi wa kumshabikia. Yaani wasiishie kusema wao ni wamama. Lazima iwe wanamsapoti na wabunge wake, wasapoti na madiwani wake, wasapoti na wenyeviti wake wa mitaa na uongozi mzima wa CCM.
Okay.
Yaani kubaki wa mama wasimgrade peke yake. Kwa hiyo tutaona tuzungumze ili angalau wakati mwingine tuwaone. Inawezekana ikawa ngumu kubadilisha hilo jina, lakini wanaweza kuset maneno ama matendo yao yaonekane yanashuka. Kwa angalau wapana mikutano ya wabunge na wao wana show up. Even though wakati mmoja mimi nilikwenda Tanga kwenye mkutano wa hadhara, nilitumwa na katibu mkuu, niliwakuta tukapiga picha pamoja, tukabadilishana namba.
Ni chawa.
Yes, wana bango lao kabisa kubwa na t-shirt zao. Nimekwenda mkutano Vingunguti siku moja nimewakuta. At least unaona wanashuka. Hofu iko moja tu, tusio na taasisi ndani ya taasisi.
Tafadhali tusaidie ufafanuzi.
Yep, iko hivi. Chama cha Mapinduzi kina taasisi tatu zinazosaidia utendaji wake: Umoja wa Wanawake Tanzania, Umoja wa Wazazi, Umoja wa Vijana. Hizi zote zinatumia kanuni ambazo ziko chini ya katiba ya CCM. Na ndio maana katika vikao vyote vya kamati za utekelezaji za jumuiya, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa eneo husika ni mjumbe. Hata kikao cha jumuiya ya wanawake, Umoja wa Wanawake, katibu wa chama hata kama ni mwanaume anakuwa mjumbe. Kwa hiyo anakuwa ni mjumbe pekee wa kiume kwenye kikao hicho. Maana yake ni nini? Maana yake ni uwepo wa chama kwenye vikao vile. Sasa taasisi hizi zingine, sijui Chawa Mama, kuna wengine wa Wazalendo Huru na whatever whatever, ambao ni washabiki wa CCM, wao vikao vyao CCM haingii, kwa maana haingii kimamlaka. Wanaweza kuwa viongozi wa CCM nao ni sehemu ya, lakini hawaingii kimamlaka mule. Yaani kama hata mimi BANANGA naweza kuwa sehemu ya Chawa au Wazalendo Huru au whatever, lakini nikienda pale siendi na cheo changu. Tunahofia wasiingilie mifumo ya chama, kwa sababu mwisho wa siku unajua kuna mtu unaweza kumwambia gusa, yeye akashika, sio? Ukiambiwa gusa gusa tu, usishike. Isifike mahali nao wakataka kufika mahali wakaamua nani awe mgombea hata wa ngazi ya mtaa. Hayo sio mamlaka yao.
Okay.
Mamlaka yao ni kumsaidia atakayeaminiwa na CCM kushinda.
Mamlaka yao ni kusifia tu.
Unajua iko hivi. Kusifu Kushauri, kukosoa, huu ndio wajibu mzuri.
Lakini wao hawakosoi.
Sijui, sijasikia bado ni kautamaduni kapya kauchawa chawa, sio?
Kauchawa.
Bado akaja ka fresh. Labda sasa wanatafuta intro kwa kusifu alafu watakosoa labda, sijui, lakini busara ni hiyo. Yaani kuzomea na kushangilia zote zinatakiwa ziwe kelele.
Haya.
Sawa. BANANGA, tukae kwenye safari yako kidogo ya siasa kutoka ulipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye udiwani wako mpaka umekuwa CCM. Kwanza kabla tujafika huko, unaona siasa yako imebadilika kwa kiasi gani kutoka ulipokuwa Chadema na sasa ni Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi? Kwenye maisha yako ya kisiasa imebadilika nini?
Mimi nakuwa. I'm growing up. Kuna mahali naona naenda tu. Yaani the road is long but I know I got to reach somewhere, eh?
Kuna sehemu unaelekea. Kuna
Of course.
Hapo kwenye sepa anapoelekea ndio anapata kati pa
sehemu unaenda. Hiyo ielewe hiyo.
Nakwenda, kuna mahali nakwenda.
juu.
Na nipo kwenye barabara nakwenda. Kwa katibu wa siasa na uenezi Dar es Salaam ni safari.
Ni safari.
Sehemu ya safari.
Ulipokuwa upinzani kwenye zile harakati za kukaribia kuondoka, nini ulikuwa unakifikiria? Ulikuwa unatamani kupata nini ambacho ukasema sasa kilichofikia hapa inabidi niondoke,
Watu wana
Nilitamani kuwa mkubwa.
kwa kwenye upinzani hakuna ukubwa.
ambao ulikuwa huwezi kuupata pengine?
Yani iko hivi. Mimi mpaka naondoka Chadema nilifika level nilikuwa campaign manager wa Mheshimiwa Lissu. And of course kisiasa ilikuwa nafasi. Yaani nilikuwa nimegonga pale juu, sio?
Kubwa.
Lakini sikuwa nimechaguliwa. Sikuwa na mimi, unajua watu hawaelewi. Sijawahi kuwa na nafasi ya kuchaguliwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sijawahi kuchaguliwa kuwa mwanasiasa Chadema. Mimi nimechaguliwa tu kuwa diwani. Sijawahi kuwa mwenyekiti, katibu wala kitu gani, sijawahi kuwa. Kwa mahali ambapo nilizoea kuishi maisha ya kuchaguliwa ni CCM since nikiwa mdogo. Lakini Chadema sikuwa kuchaguliwa. Lakini nilikuwa mkubwa kwa sababu ya commitment. Na mimi ni mtu ambaye ninaamini sana kwenye kazi kuliko vyeo. Unaweza kuwa mkubwa bila kuwa na cheo. Cheo kinaweza kukuchelewesha kuwa, lakini unaweza kuwa mkubwa. Kwa mfano, kwa miaka 9 niliokaa Chadema, kama nilivyosema, sijawahi kuchaguliwa kuwa na chama, eh?
Ndio.
Lakini mshiriki wangu alikuwa campaign manager wa mgombea urais, sio katika timu ile, sio? Nimeingia CCM it was October 2021. Nimeteuliwa tarehe 1 mwezi wa 8. Kipindi chote hichi sikuwa na nafasi yote ya kimamlaka. Lakini ulikuwa ukiona mkutano wa katibu mkuu nipo. Ukiona mkutano wa katibu mwenezi wa taifa utakuta na mimi nipo.
Umo.
Ama wakati mwingine natumwa kabisa naenda mwenyewe, mara utasikia niko Mwanza, mara niko. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda mahali napokelewa kama mgeni rasmi nafanya. Kwa nini? Huhitaji cheo kuonyesha unaweza. Unahitaji moyo safi na dhamira. Only commitment.
Sawa.
Alivyozungumza hapa amenikumbusha yapo makelele na maneno kwenye mitandao kuhusu wanasiasa kununuliwa. Unaamini kwenye hilo?
Ukitaka kununuliwa unanunuliwa tu.
Ulinunuliwa kutoka CCM kwa sababu ya uwezo kutoka Chadema.
Sijawahi kununuliwa. Iko hivi. Kwa watu ambao hawaelewi. 2012 nilihamia Chadema. Mimi nilikuwa among the notorious guys Arusha pale. Yaani siasa za Arusha mimi nilikuwa mkorofi kidogo. Kwa sababu ya umri, lakini pia na ile unaona watu wanakuzuia kufanya mambo yako, wanakuletea mdindimo. Na mimi nikawa ndo hivyo, yani turutumbi kabisa. Mkorofi, yani kwa mkorofi kabisa. Mimi nishai kuteka kabisa jengo la CCM, kawafungia watu huko ndani masaa kadhaa kabisa, nikakaa
Ah, wewe
Tuambie vizuri hiyo binamu.
huko miaka kadhaa.
jinai haifi ujue.
Hai nguvu. Lakini yani tukazuia, ni umoja wa vijana, tukazuia watu wasitoke kwenye jengo la CCM wakati huo.
Aliwafungia.
Lakini kwa sababu ya ile damu inachemka, alafu unaona kama naonewa, alafu sipati mahali pa kusema kitu. Kwa hiyo mimi wakati ule kuondoka CCM, sikuondoka kwa sababu nilikuwa napenda kuondoka. Yaani ilinilazimu kuondoka kwa sababu that's the only survival.
Ulikuwa upate nafasi.
The only survival. Kwa sababu kuna watu walipania mpaka tumfukuze.
Okay.
Sasa unajua mwanasiasa kufukuzwa ni sio ni demotion, eh?
Mseve.
Yaani ukifukuzwa umeshuka tu. Hey, cheki mbele mle, kama siku tatu zijazo mimi namwagwa hapa. Kwa mimi na mwanangu mmoja anaitwa James Williams, sasa hivi ni mbunge wa East Africa. Na ndugu yangu huku, this is not our home.
Hapa kaliki.
Our home should be somewhere else. Tusepe. Kwa tulisepa, yani kwa sababu ilibidi. Lakini yani tulisepa kati nadhani wenzetu kule walishakuwa na barua mkononi za kutu.
Unaweza kuwa ufukuza.
Sasa huwezi kuzitoa sasa kwa sababu tushasepa.
Umewa time.
Kwa hiyo tukarudi sasa, tumekuja CCM. Mimi nilihamia CCM nikiwa mjumbe wa baraza la mkoa, nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa. Mwenzangu James alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa. Tukahamia CCM. Na my fellow Alphonse Mawazo, yeye alikuwa diwani wa Sombetini. Na hii sababu zetu zilikuwa tofauti. Mawazo alikuwa na sababu zake, mimi na James tulikuwa na sababu moja. Lakini tulipoingia Chadema tulikuja kama team, kwa tukaanza kupasua mashamba na misitu, sio? Tukaanza upya kabisa. Yaani ile upya from zero.
Mm.
Lakini kwa sababu tulikuwa tunataka kuwa wanasiasa, lakini pia mimi nilitamani kuprove CCM kwamba mlikosea.
Ndio.
Kuhusu mimi mlikosea, kuhusu sisi mlikosea. Kwa hiyo tulifanya jitihada sana.
Kwa mlikuwa mnawakomoa CCM.
Yes, of course nataka uone.
Mm.
Wewe ukiacha PC, ukiacha si unatia mbwembwe kidogo ile ajue kwamba mliachana aumie.
Ah.
Au na wewe mwanja si unauzidisha ulikuwa hapo unautia mpaka huko. Au sio? Yaani lazima uonyeshe kuna kwamba iko hivi. Kila mtu anatamani muliachana apauke. Yaani asiwe kitu.
Mm.
Yaani mshenzi ukapauka sababu nimemwacha.
Hiyo kweli. Mm.
Unapata la kusema eh?
Ndio, muhimu sana.
Ndio.
Lakini unamwacha alafu kapendeza, ex akipendeza inauma unajua eh?
Sana sana.
Hiyo inauma.
Kwa nilipambana kufanya hivyo kwamba angalau tu kuonyesha mimi naweza, na alhamdulillah nilifanya. Na nashukuru si katika vitu ambavyo nitasema nitawashukuru Chadema, they give me time to be a man.
It happened. Ya kuprove hayo mama.
Na ni nini kingine ambacho anakikumbuka labda Chadema?
Na kisa
Hii ni la kunipa nafasi ya kuwa mtu, la kuwa mwanasiasa.
na baki hapo hapo kwa Chadema. Hapo hapo kwa Chadema na turudi ilikuwa inakula namna gani? Kuona kwamba miongoni mwa wabunge 19 wa tuseme ni wa nini wale?
Viti maalum.
Ni viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mm.
Ukiwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwenye msimamo huo kushirikishwa kwenye kampeni za kisiasa wa upande huu wameingia, na mmoja wapo ni mtu wako wa karibu kabisa, mkeo.
Kama mke wangu, mtu wangu karibu,
Mkeo.
Mm.
Ilikuwa na kukula namna gani?
haijawahi kunila.
Haijai kulia. They were right.
Ngoja, swala hili la wabunge wale bado liko mahakamani.
Mm.
Mimi nina interest kwa sababu familia yangu ni sehemu ya, kwa busara nisilizungumze ambalo halinihusu kwa sasa.
Yes.
Yes. Lakini ibaki tu Hawa ni mke wangu, mama wa watoto wangu, namlinda, nitamlinda.
Jamani, hamjapiga makofi.
Anamthamini.
Sawa.
Nyumba yenu ikoje sasa?
Anamthamini kweli kweli.
Nyumbani ikoje?
Yeye ndo anafua hizi nguo.
Bado mwenzio ni
Anafua hizi nguo. Sometimes akikuta kali ananunua.
Eh?
Ha?
Anakuletea
Anakununulia nguo za CCM?
Bila shida.
za CCM.
Hata siku alikuwa na mkutano wake waliitwa kwenye vikao vile vikao vyao. Mimi tayari niko CCM, nilimuendesha nikampeleka mpaka hapo Mlimani City. No, life has nothing to do with our life. Politics has nothing to do with our life. Watoto wetu sasa hivi wote ni CCM kasoro mjukuu. Mjukuu wetu ndo anajua, ajui sasa yuko chama gani. Lakini watoto wangu wote ni CCM.
CCM.
Kwa mama amebaki na mjukuu ndio hajui, kwa sababu sijui, kwa sababu kuna vitisho alimnunulia. Na yule mtoto kila saa ukimwambia piga picha anaweka vidole hivi. Sasa tunamfundisha afanye hivi, basi tunavutana. Lakini familia yangu sasa ni CCM kasoro mke tu na mjukuu.
CCM. Sawa, umekuja CCM na ulikuwa na marafiki wengi sana Chadema. Umepoteza aina gani ya marafiki au umebaki na marafiki gani wa upande ule wa Chadema?
Nimepoteza marafiki viazi wote.
Eh?
Marafiki viazi nimepoteza wote. Lakini marafiki wenye busara na maono tunaishi pamoja vizuri sana.
Ukisema marafiki viazi unamaanisha
Kwa mfano, tarehe 19 nitakwenda kwenye sherehe ya kuvalisha pete ya mtoto wa Freeman Mbowe. Kwa wakati amefariki mdogo wangu, Freeman Mbowe alimtuma, mtoto wa Freeman Mbowe alikuja kwenye msiba wa mdogo wangu. Viongozi wa Chadema wengi wameendelea kubaki kuwa rafiki zangu. Mheshimiwa Lissu used to greet, ni kaka yangu, siwezi yani siasa haiondoagi mimi utu. Hata nilipoondoka CCM ni watu wajinga tu wachache walichukia, lakini nilibaki kuwa BANANGA yule yule rafiki wa kila mtu. My brothers, mimi mtaji wangu ni watu. Katika vitu nalinda sana mimi ni kuwa na watu. Hii vitu vingi, na kama kuna jambo linaweza kunifanya ni maintain uwepo wa rafiki nitaufanya. Yaani ukiona tumeshindwana Yaani ndo narudia neno ni kiazi tu, mimi nitashindana naye, lakini naweza kubow, I can kneel, I can bend in order to maintain brotherhood.
Hiyo line.
Hiyo ni nzuri sana, lakini haikufanyi labda kwenye chama ambacho upo sasa hivi pengine kutokuwa na imani na wewe kutokana na
Kuonekana tukuaminika.
Iko hivi, iko hivi.
mahusiano.
Au chama kinakuwa kiazi kikifanya hivyo.
Usifanye maneno. Iko hivi. CCM ili iwe imara ni lazima iwapate walioko upinzani. Kama ambavyo na wapinzani wanaamini ili kuwa imara lazima iwapate walioko huku, wanachama ama viongozi.
Sisi. Ndio.
Sasa unampataje mtu kama Mosi? Kwa sababu kuna ambaye anakuja kwa sababu kauiwa mwenyewe na moyo wake anakuja. Kuna mwingine mnamshawishi, yaani kwani usiwe hivi, kwani usije huku, kwani usiwe hivi. Okay, how can you do that kama hauwezi kuwa karibu na mtu? Yaani mtu ni adui yako, unaombeaje njoo? You need to be friends, eh?
Okay.
Sio? Kwa mfano, mimi nina rafiki yangu katika wanachadema, my closest friend sasa hivi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Hanang, wa Manyara, Derek Magoma, daktari.
Ndio.
Is my good friend. Yaani siwezi kwenda Arusha nisimuone. Siwezi kurudi, yes, kuja huku simuone. Au James Mbowe lazima nimuone, au Malisa Godlisten. Yaani ni watu ambao hatuwezi kukaa siku tatu nne, au Paul Ndege engineer. Siwezi kaa siku kadhaa sijampigia simu, hajanipigia, hawezi kuona hivyo. Kwa mfano mimi mtoto wangu yuko Mwanza, katika sehemu ya watu chuoni, katika watu ambao anakwenda anajua ni baba zao, mmoja anaitwa Ngoi ni bwana Chadema, mwingine ni Paul Ndege wa Geita, ni hivyo. Anakwenda, yani anajua tu ni wazazi hivyo. Sasa wale ambao waliamua tusio marafiki kwa sababu nimehama, nimeachana nao, nafuta na namba zao.
Okay.
Lakini wale ambao waliona kwamba kama nilivyokuja ndivyo ambavyo nimeondoka, tupo
Unawashawishi labda na wao kuja CCM?
vizuri sana, wengi tu.
Kama?
Hata Lissu namshawishi.
No.
Unamshawishi ahamie CCM.
Kwa nini usimshawishi? Hata Mbowe akikutana naye nampa kitu.
Akikusikia.
Ni gani yoyote nitamshawishi ambaye nadhani ana value.
Kwa hawa ndo una
Yaani mimi kila mwanachadema natamani awe CCM kwa sababu sitamani wapige mark time sana. Wengine wamefanya kazi. Unajua kuwa mpinzani ni suli, eh? Unahangaika kuchimba mitaro, kuchimba visiki, njoo tupite kwenye lami. Yaani huko sasa mambo yanafanyaje? Natamani angalau jamani, hebu tuwapokee mizigo kidogo, wacheni wengine wapi waendelee. Sasa mtu umekuwa mpinzani tangu umezaliwa mpaka leo mpinzani tu.
Kwa hiyo kwa maoni yako kwamba kuwa kwenye sehemu ya system pengine kwa maana ya uongozi and stuff like that ni sehemu ya kutua mizigo, kufanikiwa pengine.
Iko hivi, mwanasiasa yoyote anataka kuihudumia jamii yake, sawa eh?
Absolutely.
Lakini huwezi kuhudumia ukiwa upinzani.
Sasa ukiwa upinzani unaweza hudumia, lakini ni hayo matatizo, yaani kwamba kazi yako itakuwa sana kulalamika, sio kutenda. Kuna watu wana akili sana. Narudia, yaani mimi kwa mfano nikimtazama Malisa Godlisten najiuliza angekuwa na platform ya kutekeleza haya anayofanya akiwa serikalini.
Anayoyakosoa.
Sijui unaelewa eh? Kwa sababu hata mimi wakati naingia CCM, Mheshimiwa Rais alisema yale ulikuwa unapigia kelele nitakupa nafasi uyafanyie kazi.
Kafanya.
Unamtazama mtu kama Malisa akikuchambulia jambo, unaona ambavyo anavyoliandika. Akitaka kumsaidia mtu unaona ambavyo anafanya. Unajiuliza angekuwa kwenye meli kubwa angekuwa anafanyaje? Angekuwa mtu bora sana. Tazama akili kwa mfano. Unajua sio yani watu wengine una lazima ukiri uwezo wao eh? Mwangalie mtu kama Peter Msigwa. Sio eh? Yaani unaiona akili ya Peter Msigwa ilivyo kubwa. Yaani unafikiri huyu angekuwa sehemu ya, alafu yale anayolalamikia ndo hayafanyi. Yaani unaona kuna mahali fulani mnakwenda.
Angekuwa CCM.
Sijui kama unanielewa. Yaani kwa sababu mimi nampenda mtu ambaye anaweza kulalamika, anaweza kuhoji, lakini anakupa na solution ya kwenda. Au sio? Sio unalalamika tu kama ndugu ya mume, hii sasa haina maana. Unasema tu barabara hii hapa ingekuwa hivi, ikawa hivi, iwe hivi, au sio? Ma complaints with the solutions. Hapa tunafika fresh kabisa. Kwa wanasiasa wa aina hiyo, mimi uniambie leo nimtazame. Kwa mfano Ado Shaibu, such a perfect politician. Hata huyu bwana mdogo wao nani Nondo, Superman.
Atakuwa Nondo huyo. Wote wa CCM hao.
No, sio Simone ACT.
Waingie CCM.
Wote waingie CCM.
Of course unahitaji hizo akili. Yaani unawezaje kukataa?
Hiyo akili
Nawekea sawa wasikilizaji wasije wakawa waelewi.
Wile sasa ndio maana nakwambia Wile aandike kwamba Nondo aitwa CCM.
Kuna mtu Bananga hapo hapo kwenye kushawishi watu, kuna mtu kauliza hapo kwamba kama unatamani kumshawishi Mbowe, Lissu, CCM, hujaanza nyumbani, mshawishi mama.
Mshawishi mkeo.
siri ya kwenye shuka iache.
Hayo magumu.
Lakini anafua nguo zangu, ananinunulia akikuta nzuri CCM.
Za CCM. Za CCM.
Kuna mtu anauliza hapo kwa CCM, anasema kwani kuwa CCM ndio kutatua matatizo yote?
Nitamani
Kwa sababu ndio wenye serikali na ndio wenye bajeti. Yes.
Lakini sasa kwa nini hamuoni kwamba kuwa na upinzani ni kama kuwa na jicho pengine, lakini kutekeleza yale watu ambao wana akili kubwa?
Kwani sisi hatuoni? Who told you? Nani kakwambia hatuoni?
Mnaona kwa nini yana ugumu ya utekelezaji hayo ambayo wengine wanatoa solution zao ambazo kimsingi zina click kwenye mind zenu?
Yapi kia magumu? Nasema hivi, iko hivi, Unachanganya vitu viwili. CCM inaona umuhimu wa kuwa na upinzani as an helping hand.
Kwa nini hamtaki upinzani wewe na akili?
Kwani tumesema wapi?
Si ndio hii unayosema kwamba wenye akili tuwachukue wote wawe CCM?
Wasio na akili wazalisha watu wengine, wazalisha wengine.
Kwa nini chama hakizalishi wengine?
Sisi
CCM izalishe wenye akili sasa sambamba na hawa wako wapi?
sikiliza, tunazalisha, wako wengi sana. Tizama mfumo wetu ulivyokuwa vizuri. Unajua iko hivi, ni kama timu. Timu zina academy inazalisha wachezaji wake, lakini unasajili mtu kule. Kwani usichukue kwenye academy yako? Kwa sababu unafikiri ukichukua mtu fulani aliyekomaa, ongeza na wao kwenye academy, unapata njia ya kufanyaje, ya kwenda. Kumbuka sisi tuna matoleo, watu wanatoka, watu wanastaafu, unajua kwetu Yaani watu hamna uongozi wa kuiva hivyo, unafika mahali mtu anaondoka, anafika mahali mtu anaondoka. Unahitaji youngsters kuingia, sio? Sasa unaweza kurecruit youngster, lakini lazima uongezee na watu. Narudia, umuhimu wa kuwa na upinzani imara ndio huu, kwa sababu unaweza kuchagua kipaji kizuri kutoka upinzani kiwe sehemu yenu ya utawala.
Mtu mmoja alishawahi kuniambia watu wanaotoka upinzani wakitoka tu wakihamia Chama cha Mapinduzi, asilimia kubwa huwa wanapewa mamlaka. Yule mtu akasema CCM hawatengenezi watu wao vizuri, kwamba kwa nafasi kama UDC, ukuu wa mkoa, wapo baadhi tunafahamu walitoka tu chama upinzani, mawaziri,
Wengine mawaziri.
Iko hivi, ngoja nikusaidie.
manaibu waziri. Thank you.
Hilo swali ni jepesi.
Karibu.
Jepesi sana.
Karibu.
Kuna madisi wangapi?
Zaidi ya 100, zaidi ya 144 nadhani.
Waliokuwa upinzani ni wangapi? Wakawa CCM. Wakawa madisi.
Nauliza kuhusu baadhi ya ambao walitoka.
Ndio maana yake nasema hii ni lugha inayokuzwa. Yaani jamaa mkubwa kama tembo, yaani mtu mkubwa kama tembo anakuaje? Lakini ni lugha ya picha ya kuonyesha ukubwa wa jambo, sio? Lakini ma DC au viongozi waliokuwa upinzani wakaenda CCM sio wengi, ni wachache mno in number by percent, yani haiwezi vuka 3%.
Okay.
Wengi wamekwenda na uone hivi, mimi nimejiunga 2021.
1.
Leo ni 20 ngapi? Yani almost miaka miwili kufika ndio nimepata nini?
23. Nafasi.
Nafasi. Mimi nilikwenda CCM kuomba kwenda. Nilienda kabisa kuomba kabisa, naombeni kujiunga na CCM. Kwa mimi niliknock kabisa mlango, naomba kuingia. Wakati ule tunashawishiana nini, sikutaka kabisa. Kwa sababu nilikuwa na mkataba wa kumaliza siasa zangu.
Haukukubali kushawishiwa.
Nilikataa kabisa. Nilikuwa diwani Arusha pale. Kwa nilikuwa nimechaguliwa na watu. Mimi nilitamani nimalize safari yangu vizuri na watu wangu wa Sombetini, kwa sababu nikiwa diwani kwa miaka 6 mimi sikuwahi kuchaguliwa na Chadema tu. Yaani watu wote wa Sombetini walikuwa wakinichagua. Yaani I made myself an institution. It's only not just a name. Au sio? Kwa at least niliona sina upungufu wa watu. Watu tu wa CCM wananichagua, marafiki zangu. Kwa hiyo niliona nimalizane nao. Kwa hiyo nilipomaliza niliamua sigombei. Kwa sababu nilikuwa nafikiri kufanya siasa zingine.
Ndio.
Tumeelewana? Sasa mimi kuja niliomba kabisa, naomba niende upinzani. Kwa sababu I mean niende CCM kwa sababu niliamini sasa kuna kitu naweza, kuna value naweza nikaongeza kwenye chama, lakini kwangu binafsi.
CCM.
Sawa eh? Sababu unajua vitu vinaenda pamoja. Yaani ifika mahali iwe namna hiyo. Sasa watu wanakuja. Ukiwa una thamani utakuwa considered. Yaani ukiwa una uzito, yaani Kuna asset na liability.
Mm.
Wewe unapokea tu zote. Unaweza pokea tu, akaja mtu takujiunga na sisi, njoo. Unaangalia sasa which is an asset na ya, kwa sababu hii nchi CCM iko hivi.
Okay.
Unajua CCM ni kama ile chumba vyote huku umezungusha viti. Ukinyanyuka, ukigeuka nyuma, ukiona mtu kakaa kwenye kiti chako, unaweza kukaa pembeni yake. Tofauti na upinzani, viti ni vichache. Ukinyanyuka ukitaka unakuta umemkalia mtu mwingine. CCM there is plenty of nafasi.
Mm.
Kuna vitu vingi vya kufanya.
Kweli.
Yaani ili uwe si ndio hawa sasa unaona kuna chawa, sio kuna wazalendo huru. Yaani bado hizo nafasi tu za platform za
Wanajitafutia tu.
Kumbe CCM ni kupata.
kuwepo.
Mm.
Yaani kwenye CCM ukijitafuta unajipata.
Changamsha macho.
Unajipata. Tukutegemea labda kwenye nafasi za kugombea ubunge labda?
Ya, kwa nini? Ndio.
Arusha 2025.
Yeah. That's my hope. Tavuka mto nikiufikia, lakini hayuko binadamu yoyote kwenye siasa za nchi ambaye atakuwa mbunge.
Mm.
Mawaziri wakuu wa mikoa wanataka kuwa wabunge. Wa nini mabalozi wakirudi wanataka kuwa wabunge. Sijui wakurugenzi wa mashirika wanataka kuwa wabunge. Yaani kila mtu anatamani kuwa mbunge na mbunge anataka kubaki kuwa mbunge.
Mm. Kwa ni
Mkumbuke spika wa bunge pia ni mbunge, waziri mkuu pia ni mbunge. Yaani ubunge huu ni habari.
mm. Mm. Kwa hiyo ni mbunge wa
Hayuko binadamu asiyetamani kuwa mbunge, na katika binadamu hao hata mimi natamani kuwa mbunge.
Unahisi kwa nini?
jimbo?
Jimbo la Arusha ndo kwetu.
Jimbo la Arusha mjini. Mm. Haya, mgombea huyo mmemsikia.
Hiyo ya hayuko binadamu anatamani kuwa mbunge, wanasiasa wanatamani, mainjinia wanatamani. Unahisi kwa nini? Kuna chokifuata?
Ubunge una jambo moja. Unajua ubunge una commitment na watu waliokuchagua kule, yaani unacheza huko eh. Mbunge kuna ugumu tofauti na mkuu wa mkoa. Yaani mkuu wa mkoa ni kalamu ya mtu mmoja. Akafanya haupo. Yaani jana ulilala Schwarzenegger, unaamka leo ni Masaku. Kwisha. Lakini ubunge yani hata kama wewe ni kiazi, ni miaka 5 unakiita.
Unao. Kwa ni kichaka tunaweza kusema ni kichaka, wengine wanaingia cha kujificha.
Of course ndio maana kuna watu ambao unakuta baada ya miaka 5 yani amefeli kabisa.
Mm.
Yaani unaenda jimboni, bwana huyu bwana mshikaji kapendwi na watu, chama kimechokana naye. Yaani kuna mtu alitafuta sehemu ya kujipumzisha.
Mm.
Nakupumzika kidogo.
Kwa hiyo kama nimekubuku.
Alafu sasa kwa hiyo ina maana mbunge despite the fact hufanyi kazi nyingine, unajua ndio ajira eh?
Mm.
Lakini una uhuru wa kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo kutoka kile unafanya biashara, anaendelea na biashara zake na mambo yake anakwenda.
Mm.
Huwezi kuajiriwa mahali pengine kwa kuajiriwa kabisa. Lakini wafanya biashara wanaendelea na hivyo.
Ubunge upo kwa maslahi ya watu binafsi.
Sitaki kusema hilo. Lakini watu wananufaika kwa kuwa bunge.
Umeona maelezo haya?
Ah.
Yale yale.
Tunamaliza.
Yale yale ya bandari.
Anijibu hili.
Tuzungumze kuhusu Dar es Salaam.
Aya. Tulienda bahati mbaya. Nitamani nilisema hili tukiwa tuna ya mwisho utanisaidia. Hivi unatumia masaa mangapi kwenye mtandao? Kila nikija online na kukuta.
Yeah, that's my work. Saa zote nipo.
Kwani ni kwenu kisa?
Sasa.
Nataka kumtoa mwenzio
Nikinamwona.
Nipo, yani
kwenu.
Naona.
iko hivi.
Mimi kila nikija namkuta.
Mimi I'm a media man.
Naona fanya nini?
Na ndio maana nimequalify sana kuwa mwenezi.
Mimi naye na
Kwa sababu huku nasoma, huku naandika, huku napata vitu vingi yani.
Yeah. Unaishi.
Yani mimi kwa mfano sasa hivi nikiwataka nyinyi, mimi nawakuta huku.
Mm.
Yani sisomi gazeti, siangalii taarifa habari, sababu kila kitu nakikuta kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi ndio maana yani hapa kuna simu, kuna vishikwambi, yani unaweza kuta niko online vitu vingi wakati mmoja. Vote natazama kwa sababu the world is in my hand.
All right. Sawa bwana Ali Bananga. Tuko naye hapa mpaka time ya 3 kamili za asubuhi, tunamaliza maliza hivi.
Eh.
DJP naye ananivuta mkono. Hivi tukwende kwa DJP afu turudi eh?
Hapana, anijibu hili.
Tumalize
Ili hapa. Anijibu hili la mwisho.
afu tuende na pia kianza tunamaliza kabisa.
Anijibu hili la mwisho.
Pia kianza tunaondoka. Sawa, basi tutafanya hivyo.
Akinijibu hili tunaondoka. Inazungumzwa sana bandari.
Yes.
What's your take?
We have done.
Ndio yale yale tunazungumza ya Waarabu
We have done.
Mhm.
Katibu mkuu wa CCM, makamu mwenyekiti wa CCM, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshaliweka sawa sawa.
Mhm. Mm.
Wakati wa mkataba utakaosainiwa kati ya DP World na TPA, kwa maana ile host governmental agreement, Yale ambayo yamesemwa yatazingatiwa.
Okay.
All the concern za wanasiasa, za wanaharakati, za mashirika mbalimbali, za bunge, za kila mmoja ambaye anadhani kuna input, yatasikilizwa, yatapokelewa, yatachujwa, yale yenye maslahi na nchi yatazingatiwa, ambayo yana mashiko kisheria.
Mm. Okay.
Kwa hiyo the end of this saga ni hivyo kwamba tumeshamalizana na jambo hilo, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaiagiza serikali ifanye haraka sana kumaliza mchakato huu ili Watanzania wapate faida ambazo zimekusudiwa katika mkataba ule.
Sawa.
Kuna halmashauri ambazo personally zitafaidika, kwa mfano halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Temeke, hivyo ambazo zitafaidika kwa mapato ya kiforodha katika maeneo yao. Watu wanafikiri tayari mipango watu wameweka, kwa sababu wanafikiri kuna bajeti, watu wafaidike.
Mm.
Ikifika 2025 wale ambao walikuwa wanadhani tumekosea kwenye hili wataona aibu kwa mafanikio tutakao tumeyapata kuhusiana na suala la bandari. Nilisema kwenye mkutano mmoja, hata ilipotaka kujengwa mall ya Mlimani City, kuna waliopinga sana, wanaharakati sijui watu gani walipinga mno kwamba sio suitable kujenga mall ya Mlimani City pale wakati huo, lakini leo wanapeleka watoto wao kucheza. Wao utakuta nao wamekaa samaki samaki wanagonga vyombo, wengine wako zao supermarket wananunua mahitaji, wengine wanaenda kupiga na picha, kwa sababu kila jambo lazima liwe na, kama nilivyotangulia mwanzo, kila jambo kidogo lazima ukiona unasema tu jambo linaenda lenyewe, lazima ushtuke kidogo.
Mm.
You need friction kidogo kufanya movement. Yep.
Okay.
Kwa la bandari ni hivyo.
Sawa. Basi neno kwa lugha rahisi.
Kwa lugha mjini unasema hii imeenda.
Imeenda kwa neno moja kwa wana Dar es Salaam, wana CCM wa Dar es Salaam kutoka kwa chama.
Tukiwa tunamaliza sasa.
Tukiwa tunamaliza sasa, unamalizia hiyo.
Kwanza mimi nina mambo mawili, ile msho moja. Moja ni kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Nimuombe sana. Nimesikia kero hii. Unajua pamoja na wajibu wangu ni kusikiliza kero ambazo zinaweza kuleta athari kwa watu wa Dar es Salaam na hivyo. Kuna jambo hili ambalo linazungumzwa la uondoaji wa plate number za HD
3D unaita.
3D sijui ambalo limezungumzwa na wenzetu wa usalama barabarani, halijaeleweka. Hata mimi kama katibu mwenezi wa CCM sijaelewa kwa nini tuziondoe na zina madhara yapi?
Mm.
Kwa sababu watu waambie zinafanya camera detection, yani ile kamera yao labda inapata shida,
Isifanye kazi sawa sawa.
Hawaoni labda.
kwamba labda kwa sababu tunachojua ni kama zimekuwa fonted, yani zimeongezwa ubora, unaweza kuiona ukiwa mbali.
Ukiwa mbali.
Kwani kuna tatizo mtu wa traffic ukiona namba ukiwa mbali? Lakini wanafahamu kwamba ukisema uzibandue, wanajua inabanduka na ile iliyokuwemo ndani. Hawaoni kwamba kuna watu kuingia gharama mara ngapi, hawafikiri kuhusu uchumi. Bado mimi nahitaji kupata maelezo ya kutosha.
Okay.
Watu wa Dar es Salaam hawajaelewa. Aliyezungumza ni mkuu wa usalama barabarani, simjui kwa jina, bado sijawajua vizuri majina yao, lakini hili halijaeleweka.
Mm.
Ikiwezekana muiteni hapa azungumze vizuri
Tumepokea maelekezo.
likoje hili, kwa sababu bado gari langu lina namba hiyo na sitaitoa kwa sababu sijaelewa.
Mm.
Sasa kuhusiana na CCM Dar es Salaam,
Ndio.
mimi nakuja na nakuja kama mwendo wa ngiri mkia juu.
Oya.
Siasa itafanyika,
Noma kweli.
Mm.
yani shughuli itafanyika Dar es Salaam, yani hili wajiandae. Hakuna Arusha wanasema ni turu juu ya ngeu, tutafanya shughuli. Unaelewa hiyo?
Muone mmoja mstari wa pili.
Unajua mara zote inaanza turu alafu ndio ngeu inakuja juu. Sasa hii unakwambia inaanza ngeu afu turu litavimba juu, utaelewa inakaaje. Lakini Dar es Salaam inakwenda kuwa kijani kweli kweli. Yaani siasa zitafanyika, lakini wateule wa rais nitasumbuana nao kuangalia utekelezaji wa ilani ile mbaya, lakini wale waliochaguliwa, walioaminiwa na chama wajue mimi na wao ni dam dam, ni hapa kwa hapa, kama mshambuliaji na beki.
Umesema wateule hapo, nikatamani kidogo umuongelee mteule kidogo
Wapi?
Sema.
kuhusu nani mkuu mkoa wa Dar es Salaam.
Yes, Mr. Chalamila. Yes.
Kidogo.
Yeah, such a great man.
Such a great man,
Anawezana na Dar es Salaam.
eh?
Style yake ya uongozi ni suitable kwa Dar es Salaam.
Mm.
Watu wa Dar es Salaam wako hivi. Unajua wakati wewe unadhani uko very serious, wenyewe hawako serious.
Watakiwa wafokee.
Mm.
Hapana, sio lazima. Lakini yani wakati unadhani wewe unataka kuwa serious, wenyewe wako serious.
Mm.
Unasema
Wakati unatania wenyewe wako serious.
yani lazima uende nao. Yani lazima una wave na wao.
Ah.
That's kuna muda unaonyesha uko serious na utajua uko serious.
Ah.
Kuna muda mnaenda, lakini ili mambo yaende. Chalamila is a perfect choice. Na ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mkuu wa mkoa wa aina ya Chalamila.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndio Dar es Salaam.
Mm.
Wewe mtu wa Dar es Salaam anakuambia usipokuja kwenye ngoma yangu siji kukuzika. Uone kama mambo ni magumu haya.
Noma.
Ndio maana wanamfananisha na mstaafu eh?
Amefananishwa tayari?
Kwenye mtandao. So sema yeye mwenendo wake Dar es Salaam hahitaji mambo magumu.
Basi sawa. Tunakushukuru sana Bwana Ali Bananga.
Na mstaafu si rafiki yake huyo.
Cousin binamu, ilikuwa ni mazungumzo ya kibinamu leo.
Kazi. Kazi ni raha sana.
Tumezungumza vizuri, naamini tutapata wakati mwingine tena tutakaa tutazungumza masala mengi.
Yeah, of course nitakuja na media tour, nitakuja kwenye media tour.
Thank you.
Oh.
Lakini nitakuja nikiwa nimebeba kitabu cha ilani, yani wakati mwingine nitakuja kishule shule zaidi. Yani leo angalau leo watu wanaita Bashraf.
Leo Bashira.
Tulikuwa tunapiga moja na mbili, tunaingia na kutoka. Lakini nitakuja, yani nikija kuna wakati mwingine nitakuja ni hivyo vitabu najaza hapa kama nani CG, nimejaza vitabu hapa.
Ni shule tu. Wote tutaielewa CCM.
Ukicheck time hapo ni dakika ya 54. Tutalipa bill moja alafu tutaendelea na DJ P hapa.
Lakini ngoja huyu DJ Sikesa silimwambie tu aimbe kawimbo kamoja ni fry.
Nani?
Ah.
Mimi napenda muziki unajua.
Yeah.
Sasa ni hata wakati ni kamoja tu.
Ah, nataka wimbo wako. Wimbo wako ni?
Gwiji wa Mwana FA.
Ah. Amesha kuitikia ndio.
Gwiji eh?
Gwiji wa Mwana FA, wacheni gwiji ajigambe. Unajua nilivyoposti ile nini ile ya kipindi cha leo, niliweka huo wimbo wa gwiji.
Gwiji.
Kwamba gwiji linakuja.
Gwiji ndio huyo hapa.
Ngoma naiweza.
Bidhamu.
Asante kwa time yako, asante kwa kuwepo ndani ya Super Breakfast EastAfricaRadio mpaka time hizi. Mimi naitwa Malik Mansur, asante kwa kampani yako ya tangu Jumatatu 11 mpaka leo tunavyozungumza Ijumaa 3 asubuhi.
Ijumaa. Hii. Bye, mimi naitwa Kissa Daniel. Instagram ni kisa_Daniel.
Sawa, na mimi ni Exaud Mtei kwenye